Almost tunaumaliza huu ugonjwa, lakini kuna possibility ya kupata kitu kinaitwa second wave outbreak. Kwa sijui tusije tukapata mlipuko wa pili, na hatujui. Na jana nilikuwa nimekaa na timu yangu ikanambia waziri anaweza akatoka strain nyingine, si kwa Kiswahili anaitwaje, aina nyingine ya kirusi hicho hicho cha COVID-19, cha corona, lakini anaweza kawa aina nyingine. Kwa hiyo tusibweteke, watumishi wenzangu wa afya, tuendelee kuhimiza masuala ya kujikinga ili watu wasiweze kupata maambukizi. Kwa hiyo narudia tena kutoa taarifa kwamba tumefunga kambi ya wagonjwa wa corona hapa Lulanzi. Sasa hospitali hii ya Lulanzi ambayo iko katika mji wa Kibaha inatumika kama hospitali ya halmashauri. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi kuja kupata huduma, hususani wananchi wanaotoka kata ya Picha ya Ndege, kuna Mkuza, kata ya Tangini, kata ya Tumbi, kata ya Sofu.
Tofauti na nchi nyingine. Na leo tumejionea imetusaidia kuhakikisha kwamba korona katika nchi yetu inakwisha. Ila tu tuendelee na tahadhari ili kuhakikisha kwamba hatupati tena maambukizi mengine yanayotokana na wadudu hawa, na hawa virus au mabadiliko yao kama wataalamu wanavyosema. Kwa hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa aliyoifanya, kwanza kutupatia hospitali, lakini pili mwongozo aliofanya katika kipindi hiki. Na kama nirudie tena nilivyosema, leo nimeona hata Shirika la Afya Duniani wanasema wazi kabisa kwamba korona tutakuwa nayo, ni magonjwa kama ugonjwa mwingine, lakini kimsingi wala haiambukizi tu kwa mtu ambaye haumwi. Inaambukiza pale ambapo mtu anapoumwa unakiuka zile taratibu za kiafya. Lakini ukifuata taratibu za kiafya, hata ukikaa na mtu ambaye anaumwa, ni wazi huwezi kupata ugonjwa huu. Kwa hiyo nataka niseme ndugu zangu wananchi, tuendelee kuitika, tuendelee kuchapa kazi, tuendelee kujikinga, tuendelee kupata huduma bora kama nia na madhumuni ya serikali yetu kwa wananchi wake ilivyo bayana kwa utekelezaji.
Kabla ya kutumika kama hospitali ya wilaya, hospitali hii ilitengwa maalum kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa wa COVID, lakini kituo hiki kiliandaliwa kuwa hospitali ya wilaya. Tumepokea wagonjwa mpaka tuna discharge wagonjwa kutoka katika kituo hiki, tulikuwa na jumla ya wagonjwa 98. Mgonjwa wa mwisho ameondoka tarehe 26 mwezi wa 5, na hali za wagonjwa katika kituo hiki kilikuwa salama kwa ushirikiano mkubwa ambao ulifanywa na watumishi wa kituo hiki. Mpaka sasa hatuna wagonjwa kabisa wa korona katika kituo hiki, na huduma zingine za kawaida zimeanza kuendelea, tukianza na huduma za magonjwa ya nje OPD. Tutaendelea kutoa huduma kadiri ya siku zinavyoongezeka na majengo yatakavyokamilika. Tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa kusaidia kufanikisha kupata hospitali hii na pesa za ukarabati na pesa za kumalizia jengo hili. Tunashukuru sana, asante.